Wakati wameenda shule, mi nabaki kwa nyumba.
Mm. Mm.
Kazi wamemalizia sasa, naweza osha vyombo.
Mm.
Saa zingine nioshe mpaka ma uniform yenye imebaki kwa nyumba kama iko na uchafu na hizi manguo za kutumia.
Mm. Mm.
Sasa naosha halafu naondoka naenda kazi.
Sometimes nilikuwa na feel na hitaji ile love ya mama.
Huko naenda akachukua simu akaanza kupiga simu.
Mm.
Akaanza kuambia watu bye bye.
Mm.
Akawaambia karibu watu wengi.
Mm.
Juu hata simu ilikuwa imewekwa ni kama credit ya thao moja.
Hmm.
Mpaka nikashangaa juu alikuwa anaongea, anakaongea, akaongea mpaka nikamwacha.
Mm.
Juu ile story anasema ni story sielewi.
Mm. Mm.
Tangu aniwache nimekaa na watoto kwa muda wa hiyo miaka 3, na saa ile naenda kwa biashara naonanga wakati mwingine watoto kama wanateseka. Lakini wakati naona kama wanateseka ni kupika chakula.
Mm.
Sasa mi inabidi sasa wakati nimeenda kutafuta niharakishe masaa yangu isipotee, ili ndio nipate watoto kama wamelala.
Mm. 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 Mhm.
Juu akilala tena hawezi kula.
Mhm.
Unabidi sasa kumuita, anasema naamuka na haamuki.
Mm.
Sasa we ukienda nyumbani wasalimie, akarudi na nyuma na akalalia ukuta.
Mm. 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 Oh, wow. Wow. Mm.
Sasa mimi nikaona sister yangu amepiga duru na ameenda.
Mm. Hello everyone, wherever you are watching us from, this is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot, hot stories from all corners of life. Today we have a very wonderful guest, Peter Mwangi, here at EddyMacks TV Trends. Akona story moto moto kweli, he's going to share with us. His story is very, very different. Ni mwanaume bomba kweli. Karibu sana Mr. Peter Mwangi kwa EddyMacks TV Trends.
Asante.
Ya, labda utueleze majina yako kamili, unajulikana kama nani?
Ni wananijua Peter Mwangi ama Baba Moses ama Baba Skora.
Baba Skola, Baba Moses. Ya, nimeona umetaja watoto, uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Watoto wanne. Vijana wangapi?
Kijana ni mmoja na wasichana wanne, watatu.
Wasichana watatu. Ya, kile kimefanya zaidi ni kutafute Baba Mose. Nakumbuka uliniambia kwanza kwamba wewe uliachwa na mkeo akaenda kuwa na Mwenyezi Mungu, wakakuachia watoto umri mdogo sana. Hiyo sio hali ya kawaida kweli. Unaweza tuelezea kwa kifupi umefaulu aje katika hiyo hali?
Tangu aniwache nimekaa na watoto kwa muda wa hiyo miaka 3, na saa ile naenda kwa biashara naonanga wakati mwingine watoto kama wanateseka. Lakini wakati naona kama wanateseka ni kupika chakula.
Mm. Mm.
Sasa mi inabidi sasa wakati nimeenda kutafuta niharakishe masaa yangu isipotee, ili ndio nipate watoto kama wamelala.
Mm. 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 Mhm.
Juu akilala tena hawezi kula.
Mhm.
Unabidi sasa kumuita, anasema naamuka na haamuki.
Mm. Mm. Sasa tangu mke wako akuache, umesema ni miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Ya, na mlikuwa mmejaliwa na watoto wanne, sivyo? Mtoto wa mdogo, ule umri mdogo alikuwa miaka ngapi?
Ule mdogo alikuwa na kitu miaka 6.
Mm. Mm.
Juu saa hii ako na elekea, ako na 10.
Mm. Ako na 10 sasa.
Ako na 10.
Sasa umemlea kwa miaka 4, ule mwenye alikuwa miaka 6. Kusema kweli Bwana Peter, hiyo story ni wanaume wachache sana wanaweza fanya jambo la namna hiyo. Sasa ulipata mtu wa kusaidia katika hiyo kazi ama umekuwa unafanya tu peke yako? Kwa sababu mtoto wa miaka 6 najua ni mtoto anahitaji kazi sana mingi ya mama.
Hiyo kazi sijapata mtu wa kunisaidia.
Mm. Mm.
Hiyo kazi nimefanya nikiwa peke yangu.
Mm.
Wakati wameenda shule, mimi nabaki kwa nyumba. Kazi wamemalizia sasa naweza osha vyombo. Saa zingine nioshe mpaka ma uniform yenye imebaki kwa nyumba kama iko na uchafu na hizi manguo za kutumia. Sasa naosha halafu naondoka naenda kazi.
Unaosha nguo, unapiga deki. Hey, Bwana Peter, congratulations. Kweli haujawahi hata tafuta mtu wa kukusaidia kufanya hizo kazi, ndio labda watoto wakienda shule ama namna gani? Umefanya tu mwenyewe.
Nimefanya tu mwenyewe. Sijawahi tafuta.
Na labda unaweza tuelezea kidogo kwa kifupi nini kilisababisha kifo cha mkeo, labda kwa ufupi tu.
Aligojeka, kufura, kafura, saa zingine anafura, saa zingine anasema tumbo inamsumbua. Baadaye tukaenda hospitali hapa kwa Mama Ruse. Kutoka kwa Mama Ruse tukaenda Mbagathi. Kwenda Mbagathi, akatibiwa kwa mwezi moja. Mwezi wa pili tukakaa huko tu kwa Mbagathi. Kutoka Mbagathi ndio tulitoka kama amepewa ruhusa. Sasa mimi nikaona kama amepona.
Amepona.
Kukuja tulikuja tukakaa kwa nyumba na yeye. Tukakaa siku mbili tatu na ya nne. Siku ya tano tukiwa hapo kwa nyumba akasema anataka kwenda kanisani. Sasa mimi tukatoka hapa tukaenda kanisani Roysambu.
Roysambu. Kanisa ipi hiyo?
Huko GBS.
Oh, GBS. Huko ndio mnashiriki.
Huko ndio tunashiriki. Kutoka kanisa tukakuja. Kufika hapa kwa stage. Alishuka gari, kushuka akaweza kama anasimama nyuma. Sasa mimi naenda nikimrudia. Naenda mbele alafu namrudia. Akaniambia wachana na mimi, mimi usijali, nakuja.
Nakuja.
Nakuja. Sasa wakati alibaki na nyuma, nilikuja bio, nikakuja na nikaingia ndio nimrudie tena niweke vitu nilikuwa naye ndio niende nikamshikilie tukuje. Kufika na hapo kutoka nikampata hata ameshafika hapo, ako hapa nje. Nikamwambia sawa, ingia kwa nyumba tupige chai. Akaniambia hataki chai, iko na hiyo ni kitu chafu. Sasa mimi nikastukia nikamwambia ni sawa tu, hata sita shida nikipiga hiyo chai juu hata nikipiga hutakunywa. Nikamwambia sasa wacha niende nichukue unga tupige ugali. Kaniambia mimi sikuli. Nikakaa chini. Kukaa chini alitoa tu kiatu mguu. Akaweka chini ya kiti akasema hiyo kiatu unaweza patia Fide afaange.
Fide sasa ni msichana wako, msichana wa pili, watatu.
Fide ni huyu. Huyu watatu. Akaniambia huyo mpatie afanye nini? Afaange. Sasa mimi kiatu nikamwambia kai afaange. Sasa hiyo unasema nini juu sikuelewi. Sasa tukakaa, akaniambia sister yako amekuja, nikamwambia hajakuwa, sasa ni mugo. Nikamwambia ati umugoje. Kwani unaenda wapi? Ama twende na wewe? Nikamwambia twende wapi? Si huko naenda. Akachukua simu akaanza kupiga simu. Akaanza kuambia watu bye bye. Akawaambia karibu watu wengi. Juu hata simu ilikuwa imewekwa ni kama credit ya dhao moja. Mpaka nikashangaa juu alikuwa anaongea, anakaongea, akaongea mpaka nikamwacha. Juu ile story anasema ni story sielewi. Sasa kurudi, nilirudi nikapiga chakula kirasima. Sasa nikapiga ugali na nikapika nyeni. Sasa nikiwa harakati za kupika nyeni ndio tukule, sister yangu akaingia.
Sister yako.
Sister yangu. Wakati saa ile aliingia kwa nyumba, juu aka pale kwa mlango akiwa ameketi hapo kwa mlango hapo tu chini. Naye sister yangu akachomoka akaingia. Akamwambia, "We, umeleta birth certificate ya mtoto wangu?"
Sasa ni mke wako anauliza sister yako.
Anauliza sister yangu. Akamwambia hata ndio hii. Akachukua akaangalia na akaona na ni kweli ni birth certificate ya mtoto wake. Sasa wakiongea akamwambia sawa, nimesema ni asanti. Sasa we ukienda nyumbani wasalimie. Akarudi na nyuma. Na akalalia ukuta.
Oh, wow. Wow.
Sasa mimi nikaona sister yangu amepiga duru na ameenda. Wakati alienda mimi nikasagaa nikashindwa, kwani sister ametoka akipiga duru kwa nini? Na mimi hata sikushikanisha. Isitoshe dakika hiyo hiyo tu kidogo nikapata mtu ako na kabuti ya white ameingia kwa nyumba.
Kuingia kwa nyumba akasema huyo mpelekeni Mama Lucy haraka haraka. Mama Lucy haraka haraka. Sasa nikashindwa kwani kumeendaje na amepona. Sasa mimi ilibidi nisime stove. Kusima stove, nikatafuta kufuli nikakosha. Hata sikufunga. Nilimchukua tu nikamwekelea kwa mgongo haraka haraka na nikachomoka na nje na yeye. Mimi nikaenda niende pale kwa hospitali ingine iko hapa Jackson, hapa kwa barabara. Sasa kuenda hapa kwa Jackson hapa kwa barabara, nikienda kuingia kwa hospitali, daktari akaniambia huyu mpelekeni Mama Lucy. Vyenye ule alisema wamama wakawa wamefika. Wakasema sasa wachana na yeye. Sasa sisi tumefika na gari iko hapa nje, itisha kadi. Nikapiga simu na huku nikaambia Mama Kang'ethe nishukulie kadi ya hospitali mahali fulani uniletee, tuko hapa kwa hospitali hapa Jackson. Saa hiyo hiyo tu tukachomoka na tukaenda, akaleta kuleta, tukaenda pale kwa Mama Lucy. Kufika kwa Mama Lucy nikaona wanatafuta kitu ya kumbeba. Mi tena vile vile tu nilifanya hapa kwa nyumba, nikamchukua haraka. Juu mimi hivyo wanasema, mimi vile wanafikiria sioni, si hata sijaona. Mimi nikamweka kwa mgongo tena, daktari akaniambia mwekelee hapa kwa kitanda. Daktari akakuja na kitu kingine baridi, akawekelea hapa kwa kifua. Nikaona amemwekelea kwa kifua, amepima. Akaniambia nani wako na yeye? Nikamwambia ni mimi. Saa hiyo hiyo tu daktari akaniambia kumeenda aje? Tulikuwa tumeketi hapo na wakaongea na sister yangu. Mimi mwisho mwisho akagojeka. Daktari tu saa hiyo hiyo tu akasema sikugojeka, hayuko. Nikastuka tu, sikuwa nafikiria maneno kama hayo.
Wait, Baba Mosi. So unamaanisha huyu mke wako mkienda hospitali pale Kayole alikuwa ashaaga tayari?
Alikuwa ameshaaga, Mimi sikuwa na habari.
Ashaaga, lakini haukuwa na habari. Jambo la kusikitisha sana. Na unaweza kubaliana na mimi kwamba mke wako ni kama alikuwa ametabiria kifo chake.
Alikuwa
Kukuambia kiatu chake ameachia mtoto wake. Ni kama alikuwa ametabiria kifo chake, ama uliona namna gani pale?
Ni kama alitabiria tu. Alikuwa anajua yeye pia tu kabisa anaenda.
Sasa mlipofika pale Mama Lucy, sasa ikawaje sasa?
Sasa hapo Mama Lucy, kama kumetendeka hivyo, hata gari haikutoka. Yenye ilikuwa hapo, tulitumwa hapo tu Umoja. Umoja. Buruburu. Si Umoja, au hapo Buruburu. Tukaambiwa tuende hapo kwa chief. Tuende tusukie hapo kwa OB, tutapewa barua ya kupeleka City Mortuary ama nini yoyote. Sasa sisi tulitoka hapo tukaenda Thika Road. Kuna ile iko Thika Road pale inaitwa Kenyatta. Tukampeleka huko Kenyatta. Kumpeleka sasa sisi tukarudi. Na brother yangu, hata brother yangu tulikuja kukula chakula naye, ile nilikuwa nimepika. Tukakula na yeye tukamaliza kama mwendo wa saa 8 hivi za usiku.
Saa 8 ya usiku. Na sasa hiyo ugonjwa hawakujua kabisa haswa ilikuwa ni ugonjwa gani yenye ilimuua?
Hii ugonjwa ni ugonjwa ilikuwa inakuja, inapona, anapigwa pesa. Kuna ingine alikuwa anaambiwa ati apigwe pesa ya nini ya moyo. Sasa tukakuja hapa Nairobi. Mahali tulienda kutafuta hiyo pesa, tukaambiwa ni ngiri 30. Sasa hiyo 30 mimi sikukuwa naye.
Kupiga picha x-ray.
Hiyo na ni 30K.
30,000.
Na mimi saa hiyo sikukuwa naye. Sasa wakachukua nini ingine, wakanipigia pesa ingine. Tukachukua tukarudisha Maragua Hospital. Kupeleka Maragua Hospital ndio alikuja tukaangaliliwa vizuri. Akaonekana labda araswa, akaraswa kwa kitanda huko Maragua. Kuraswa kwa kitanda, mimi sasa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kukaa, ndio na alirudi sasa kukuja huku, ndio tukaenda kwa Mama Lucy, ndio tuende huko
Kule Mbagathi,
Mbagathi. Huko Mbagathi.
Na kama unaweza kumbuka vizuri, mke wako alikuwa ameugua kwa muda gani ndio aage sasa?
Hiyo ugonjwa alikuwa amegonjeka kwa muda gani?
Hiyo ugonjwa ni kama imemaliza, ni kama mwaka tu na miezi.
Ilimkula kama mwaka, kufura miguu.
Mwaka, anafura, anapona, anafura, anapona. Ni kitu ilikuwa inakuja hivyo, kufura uso, saa zingine kufura miguu, saa zingine anafura tumbo hivyo.
Baadaye akawaacha.
Baadaye akatuacha.
Na mlikuwa mmeishi miaka mingapi katika ndoa?
Katika ndoa tulikuwa na miaka, ni kitu miaka dhara, ni kitu 20 something hapo.
Oh, 20 something years.
20 something na kitu hapo.
Ni mtu mlikuwa mmekaa miaka mingi.
Ikielekea 30.
Manake watoto wamekuwa, umesema mkubwa sasa hivi kwa miaka ngapi?
Saa hii ako na miaka ana 28.
28. 28, alafu ule anafuata
Huyo anafuata ako na 22.
22. Then kuna huyu mwingine watatu sasa.
Huyu ako na 13.
13.
Na ule 10.
Alafu sasa ule mdogo
Huyu ni 15, si 10. Huyu si 13, ni 15.
15 ule ninajua tutapata nafasi ya kuzungumza nao kidogo. Najua pia wako na experience, wako na changamoto wamepitia kama watoto na wako na akili zao timamu, watatuambia moja mbili. Na sasa wewe Bwana Peter, katika hii maisha ya kulea, kulea sio rahisi.
Kulea sio rahisi.
Kulea ni kazi.
Ni kazi.
Wahenga wanasema aujuae uchungu wa mwana ni mama mzazi.
Ni kweli.
Lakini hapa ni baba sasa.
Ni baba.
Ni baba.
Sure.
Najua umebeba huo mzigo. Ni changamoto zipi umepitia?
Sasa usikokubali unaweza lemewa, lakini ukikubali utachukua hiyo mzigo kama ni wewe sasa mama. Na ukichukua ni kama wewe mama, hutakuja kuwa wewe ni mwanaume. Utaona akili yako acha sikae tu hapo kwa kuwa mama. Juu ukikaa mwanaume utafanya ile kazi. Sasa utakuwa unawawacha ufikirie maneno ingine ya nje. Sasa nikaona vizuri afadhali tuwe na upendo katika boma. Na nikiweka uboma katika boma sitasufurika kupita na nje.
Na wanaume wengi naona wakipoteza wake, hata wakijaribu kumaliza mwaka ni ngumu kama hajapata mke mwingine. Sijui kama ushawahi fikiria kitu kama hiyo ama namna gani upande wako?
Mimi sijai fikiria, isipokuwa watu kusema unafaa uoe, wewe ni mdogo. Na mimi nawaambia mimi hata kama ni mdogo, wacha wasome kwa watoto kwanza, wafanye nini?
Wasome.
Wasome. Juu nikifanya hii maneno ya kuoa, kila mtu ako na mahitaji yake, na mwenye atakuja atakuja na msalaba yake. Sasa tutatesa wengine tukifikiria tunasonga.
Tunasonga. Lakini we ni binadamu, hawa watoto watakuwa, kuna umri watafika hata waseme dadi tumekuruhusu. Utaonaje jambo kama hilo? Wamekuwa kubwa, wamesoma na wamesema dadi, sasa kuliko ukae peke yako, juu najua wataolewa, wataoa, ubaki peke yako. Yeah.
Ikiwa hiyo wakati itafika, kama niko sawa sawa na sawa, lakini nikiona si sawa naweza kaa na ninaweza tu vumilia. Juu hao wakiolewa sasa ni watatuletea tushushu na tuguka, na mimi nikae tu nao.
Sasa wewe uko sawa katika kulea watoto wako tu.
Kabisa kabisa.
Kuna mwanaume pale nje ako katika hali kama yako, ama mwanamke pia amepoteza mume, unaweza waambia jambo gani?
Mi naweza waambia mtu ajijue na asitake kujuliwa na wengine. Juu akijuliwa na wengine atapotezwa, atawachana na familia, afikirie maneno ingine ya maisha. Lakini akikaa kujifikiria na ajijue yeye mwenyewe ni nani, atachukua jukumu kupitia watoto wake. Na hata mama tu ni hivyo hivyo. Juu kuna mama anayeshawaswa na bwana yake, na asifikirie mwingine na hapo nje, juu anaweza poteza boma yake ama apoteze hao watoto.
Ni kweli.
Na sana sana hivyo unaona watoto wakitafuta na huko nje ni wengine waliwachwa. Na kama uko na nguvu la kufanya, heri kufanya kuliko uonage watoto wakiteseka.
Na nikikurudisha pale nyuma kidogo, sijui unashughulika na kazi gani, kwa maana ulikuwa unasema ulikuwa unawacha watoto unaenda kazini.
Kazi ile nafanya ni kazi ya hawking.
Hawking.
Nafanya hawking na Hawking si rahisi juu saa ile unatembea unapataga mtu unamwambia kama kitu unamwambia ni ya 400, anaweza kurudisha mpaka kwa 100. Ukimwambia kitu ni ya 300, anaweza kurudisha mpaka 50. Sasa saa ile unafikiria kupitia, sasa mimi nilikuwa nataka kutafuta ndio nipate chakula ya watoto ama nipate school fees. Sasa unaangalia unaona heri ni nyamaze tu kuliko kuongea. Kwa sababu ukiongea unaweza ongea ingine haifai.
Kweli. Sasa hiyo kazi ya hawking unauza nini haswa?
Nauza viatu.
Viatu. Viatu ya watu wazima ama watoto?
Kuna watoto na kuna watu wazima. Hizi masadax, forota na macrocs.
Na umeifanya kwa muda gani?
Biashara, nikiwa kwa biashara hiyo ya viatu, hiyo nimechukua kwa muda wa miaka kama 12.
12.
Juu nilikuwa kwa biashara ingine na nikatoka ingine, nilikuwa nauza na hawking ya makitenge na maresho. Sasa hiyo nikawachana naye. Nikakuja kwa viatu. Ile ya kitenge nilikuwa nimefanya kwa miaka tu 10.
Sasa naona uko na watoto wawili, umesema wako secondary. Ama ni mmoja yuko secondary?
Mmoja ndio ako secondary, mwingine ni primary.
Mmoja secondary, mwingine primary. Wale wengine wamemaliza.
Kuna wengine wako nje, kama huyu ako kanisani na mwingine ako nyumbani. Hao wamemaliza.
So unataka kusema ni hiyo kazi yako tu imeweza kulipia watoto karo ya shule ama kuna sponsorship unapata mahali ya kusaidia watoto?
Sana sana ni mimi tu juu najaribu kusave. Naambianga msichana kila mtu sama kama huyu ako saa hii secondary, namwambianga shika simu. Hii simu ni ya kusave. Si kusema ati tumelipa shule ati hatutalipa kesho. Sasa naenda tunaweka 100, 200, 500 hivyo. Ikifika shule kukaribia, school fees imepatikana.
Imepatikana. Hivyo ndio unafanya.
Hivyo ndio tunafanyaga.
Na kuna ule umesema yuko kanisani, ukasema mnashiriki kanisa lipi?
GBS.
AGBS, ukasema yuko kanisani. Sasa uko sijui ako aje uko ama unaweza tuelezea kidogo?
Huko ako kwa masomo. Anasoma theology ya Biblia.
Okay.
Anasoma theology. Na wako kwa kanisa na wako na kanisa saa hii.
Sasa analipiwa school fees na kanisa?
Hiyo ni jukumu la kanisa.
La kanisa. Sasa wewe umeshika kanisa.
Mimi nimeshika kanisa. Naendaga tu huko kwa kanisa na sitoki. Naona afadhali kukaa kwa kanisa juu huko tu ndio afadhali kuliko kutoka kwa kanisa.
Ni kweli. Na hiyo ndio imekusukuma, manake ungekuwa duniani, I'm sure leo hii ungekuwa na mke.
Ni kweli, ni kweli.
Na labda ungekuwa umetesa sana sana ule mdogo.
Ule mdogo.
Ndiye angeteseka sana.
Suale, suale.
Yeah. Tumeshukuru sana Mr. Peter. Asante sana kwa muda wako. Ya, tungependa pia tuzungumze na watoto wako. Pia wako na experience venye wamepitia. Huyo wa form 2 najua mamaka akiaga alikuwa anajitambua.
Kweli.
Ya, atakuja tusalimie kidogo. Hello, mambo.
Poa.
Mambo baby. Ya, labda mnaweza sema majina yenu kidogo, acha tuanze na huyu mkubwa. Unaitwa nani?
Naitwa Fidelis Njoki.
Fidelis Njoki. Unasoma shule gani?
Komarock High.
Which form?
Form 2.
Form 2, wow. So uko miaka ngapi saa hizi?
Sasa niko na 15.
15. Na ule mdogo unaitwa nani?
Scholastica Wangari.
So, sema kwa sauti kidogo.
Scholastica Wangari.
Wangare, how old are you?
10.
10. You are in class?
6.
Class 6. Sasa umesema unaitwa Njoki? Njoki, tumeongea na baba yako, ametuelezea story ile mmepitia. Nyinyi kama watoto najua mmepitia hali ngumu. Unajua ukiwa na mama pia kuna mambo mama huwa anasimama pale, baba pia ako na nafasi yake. But sasa unapata saa hii sasa baba yenyu ndio anafanya kila kitu, ndio mama ndio baba. Tangu mpoteze mama yenyu, ni changamoto gani umepitia kama wewe sasa?
Nilikuwa class 6.
Ulikuwa class 6 na unakumbuka kila kitu?
How was it ama ulichukuliaje?
Juu najua kama juu kuna beginning there is an end.
Yeah.
So haikunisumbua vile juu najua kuna kuanga na beginning na an end na hiyo ndio ilikuwa mwisho yake. Lakini ni sometimes nilikuwa na feel na hitaji ile love ya mama.
Lakini saizi unasikia umeheal. Umeheal.
Yeah.
Sasa venye hiyo unasema ulikuwa unahitaji love ya mom, ulikuwa unaisikia immediately after kupoteza mom ama after kukaka?
After kukaka.
Aha. Ukiwa shule unapata wenzako labda wako na wazazi, ndio ulikuwa na feel eh? Hivyo. Lakini ukisha heal uko sawa.
Eh.
Yeah. Na how does it feel kukuwa na your dad, kulelewa na dad? Umelelewa na dad all through, ulikuwa class 6, sasa uko form 2. Unaweza sema aje kwa your dad?
Kwanza nashukuru kwa sababu ametulea vizuri, nini, ametusomesha mpaka hapa penye niko na amechukua ile jukumu ya kuwa mama na baba. Eh.
One word for him please. Unaona venye he is a responsible dad. Sema tu jambo kuhusu daddy.
Daddy, I love you so much.
Wow, wonderful. You love him and please don't disappoint him. Sawa sawa.
Yes.
Yeah, wacha tuongee na baby. Baby, ulisema unaitwa nani?
Scholastica Wangari.
Scholastica. Unasikia aje ukilelewa na dad peke yake bila mom?
Uko sawa?
Uko sawa? Uko sawa na daddy? Huwa wakati mwingine hausikii kumiss mom?
Nasikia.
Unafanya aje ukisikia hivyo?
Kuna.
Hakuna. Juu daddy amekupea mapenzi yote, eh? Unaweza sema nini kwa daddy? Sema jambo kwa daddy.
Baba, asante kunilea na nakupenda sana.
Nampenda sana. Na kwa wale ndugu zako wakubwa, say something. Labda wataona hii video, uambie kitu.
Hata asante.
Unawaambia asante. Wow, hata sisi tumeshukuru sana. As you can see guys, this is the family of Mr. Peter. Ingawaje wengine hawako pamoja naye, amesema kuna yule yuko nyumbani, mwingine she is in the college. But we thank them so much. Asante sana Mr. Peter for your time, kwa kutukaribisha hapa kuzungumza na wewe. Tunashukuru sana. I know this story will go far. Many people will hear this story. Yeah, and to our audience, this is EddyMacks TV Trends, where we bring you hot stories from all corners of life. And please don't forget to subscribe. See you next time. Bye bye.